Ya kulinda social media akaunti zako zisije zikadukuliwa Instagram, Facebook na TikTok. Leo kupitia video hii utakwenda kujifunza namna ya kuzuia au namna ya kulinda akaunti yako au jinsi ya kuongeza ulinzi katika akaunti zako ili mtu asiweze kuzidukua au mtu asiweze kupata taarifa zako So ili kufanya hivyo au ili kuweza kulinda akaunti yako, hakikisha unanisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho.
pasipo ruksa yako.
Nitakwenda kukupa strategy na mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kulinda akaunti yako isiweze kudukuliwa. Kama nilivyosema hapo awali, nitakuelekeza kwa mitandao mitatu ambayo ni Instagram, TikTok na Facebook. Tukianza na mtandao wa Instagram. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unatumia last update ya application hiyo, aidha kama ni Instagram ama TikTok au Facebook. Sasa utajuaje kama application yako ipo up to date? Unatakiwa uingie either Play Store ama App Store na then una search application hiyo, labda kama ni Instagram, then unaangalia application hiyo, je, iko up to date? Ukitaka ujue kwamba application hiyo ipo up to date, utakutana na option mbili ambayo ni uninstall pamoja na open. Lakini kama utakutana na option na uninstall, lakini pembeni yake utakutana na option ambayo imeandikwa update au update, basi ujue application yako haipo up to date na kuna baadhi ya features ambazo unazikosa. So ukishathibitisha application yako labda ni ya Instagram iko update, utakwenda kuifungua. Ukisha kwenda kuifungua application hiyo, utakwenda kugusa katika profile yako. Ukishagusa profile yako, upande wa kulia juu kuna alama ya menu au vimstari vitatu vimelala, utakwenda kuvigusa vimstari hivyo, ambapo ni hii inaitwa Account Center. Ukigusa hiyo Account Center, unaweza ukaona imekuleta kwenye ukurasa kama huu ambapo ni Meta Account Center. Sasa kupitia hii Meta Account Center tutaweza kuongeza ulinzi au tutaweza kuhakikisha kwamba akaunti zetu hazidukuliwi ya Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo hapa tutafanyia 2 in 1. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha unanisikiliza vizuri vyote nitakavyokuelekeza, na pia una like na kushare video hii kwa washikaji. Kuja mpaka kwenye hii option imeandikwa password and security, utaigusa option hiyo kwa ajili ya kuifungua na unaweza ukaona inafunguka kama hivyo, password and security. Lakini option ya kwanza tumeandikiwa ni login and recovery, lakini chini kuna hii option imeandikwa security checks. Ukiangalia katika security checks kuna hizi option nne kama sikosei, ambapo ni where you are logged in, kuna login alert, kuna recent email na kuna security checkup. Tukianza na where you are logged in, unatakiwa uhakikishe kwamba unajua device zote ambazo zime login katika akaunti yako. Lakini kama utakutana na device ambayo wewe hauifahamu ime login katika akaunti yako, inamaanisha kuna mtu anatumia akaunti yako labda ni ya Instagram ama Facebook pasipo ruksa yako wewe, na ndio maana hiyo akaunti hauijui au device hiyo ambayo ime login katika akaunti yako wewe hauifahamu. So let's assume labda mimi nataka nijue akaunti zote au nataka nijue device zote ambazo zime login katika akaunti yangu ya Facebook. Nitagusa hapa Facebook na unaweza kuona kuna device zaidi ya 18 na location zake ambazo zime login katika akaunti hiyo. So baada ya kugusa Facebook unaweza ukaona kuna akaunti nyingi ambazo zimekuja au so hapa ikishafunguka kwenye ukurasa kama huu, unatakiwa uangalie kama kuna device yoyote ambayo ipo na wewe hauifahamu, basi ujue akaunti yako inachunguzwa au kuna mtu amelogin pasipo ruksa yako, na ndio maana hiyo device ambayo unaiona hapo wewe hauijui. Sasa utafanyaje endapo utakutana na akaunti ambayo haijui? Utakwenda kugusa hii option ambayo imeandikwa select device to log out. Kwa hiyo ukigusa hapo, kwa utachagua device gani ambayo wewe unataka uzifanyie log out au utoke au utoe akaunti yako katika hivyo vifaa ambavyo wewe huvitambui. Na baada ya hapo utakuja kugusa hii button iliyoandikwa log out. Kwa kufanya hivyo utaweza kufuta au utaweza kutoa akaunti yako katika device zote ambazo wewe huzifahamu. Hata kama unazifahamu, labda unahitaji ku log out, utagusa hapo tu log out na akaunti yako itakuwa imejitoa katika device hizo. Sasa hapo kama unakumbuka tulikuwa katika Facebook, labda twende katika Instagram. Ukija ukitaka kujua au ukitaka kuona device zote ambazo zime login katika akaunti yako ya Instagram, utakuja kugusa Instagram. Kama mimi hapo unaweza kuona ni device ni mbili tu ambazo ni hizo hapo. Ukija kuangalia labda kama utagundua kuna device ambayo wewe huifahamu, utagusa select device to log out na then utaichagua hiyo account na then utagusa log out kwa ajili ya kutoa account yako katika device hiyo ambayo wewe hauifahamu.
Guys, hope hapo kila mtu amenielewa jinsi ya kuangalia akaunti yako imekuwa logged in katika device ngapi au device gani na gani. Okay, kama umeshaweza kujua akaunti yako imekuwa logged in katika device gani na umeweza kuzifuta au umeweza kulog out, lakini pia kuna hii login alert. Ukigusa hii login alert unaweza kuona inakuleta kwenye ukurasa kama huu. Sasa hapa kinachofanyika ni kwamba hizi ni option ambazo pindi utakapoziwasha device ambayo huitambui au mtu ambaye wewe umfahamu wewe ata log in katika akaunti yako, basi wewe utatumiwa message na Instagram ama Facebook. Tukianza na Facebook, kwa hiyo hapo utakwenda kugusa Facebook na baada hapo hakikisha unaweka tiki. Kwa kuweka tiki inamaanisha utakuwa umeallow in app notification. Mtu yoyote ambaye ata log in katika akaunti yako pasipo ruksa yako, basi Facebook watakutumia notification kwamba kuna device fulani ime log in katika akaunti yako. Kwa hiyo wewe utaamua iache ama uchukue action yoyote. Lakini kama utakuwa unahitaji kwa Instagram, utakwenda kugusa Instagram na baada ya hapo utaweka tick katika in app notification, lakini pia uruhusu message zije katika email yako au uruhusu notification zije katika email yako. Kwa hiyo wewe utachagua mwenyewe either uiache ama ulog out ama ubadilishe password. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kutrack activity zote ambazo zitakuwa zinatokea katika akaunti yako, labda ni ya Instagram ama ni ya Facebook. Option nyingine ni hii ya security checkup. Utagusa security checkup, then ukija kwenye security checkup utagusa labda ni Facebook ama ni Instagram. Ukigusa katika Facebook itafunguka kama hivyo, au kama kuna suspicious activity ilifanyika katika akaunti yako, Facebook watarecommend njia ambayo unaweza kuepukana nayo. Ukija katika Instagram sasa, ukiangalia security checkup katika Instagram unaweza kuona hapa kuna help secure your account. Hiyo hapa kitu cha kwanza utahakikisha unatengeneza strong password, lakini pia hakikisha password ambayo unaitengeneza haiwi ni password ya muda mrefu. Jitahidi kuwa unabadilisha password kila mara, angalau kila baada ya mwezi au kila baada ya miezi miwili, usiwe unakaa na password kwa mwaka mzima au kwa muda mrefu. Hii itakusaidia wewe kulinda akaunti yako, mtu asiweze kugundua password yako kwa sababu utakuwa ukibadilisha kila mara. Lakini kitu cha pili, hakikisha hiyo email ambayo imekuwa linked katika akaunti yako, je, ni yenyewe au sio email ambayo wewe unaitambua. Lakini pia hakikisha namba ya simu ambayo imekuwa linked katika akaunti yako ni namba yako au ni namba ambayo wewe unaitambua. Ukikuta ni namba tofauti, basi hakikisha unaibadilisha. Lakini kuna hii option ambayo ni ya muhimu sana, inaitwa two factor authentication. Ukigusa hii two factor authentication, hii ni option nzuri ambayo inatusaidia kulinda akaunti zetu kulingana na kodi ambazo huwa zinabadilika kila baada ya sekunde 10. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu kizuri sana au ni njia nzuri ya kulinda akaunti yako. Ili kuruhusu au kuenable njia hii au setting hii, kuna application ambazo unahitajika kuzidownload, either Microsoft Authentication ama Google Authentication. Application zote hizo zinapatikana either Play Store ama App Store. Kwa hiyo utazidownload na then baada ya hapo utagusa get started na then utaadd akaunti zako katika hizo authentication. Utachagua tu ni app gani ambayo wewe unataka uitumie kufanya authentication. Utachagua moja kati ya hizo na then unaweza kuitumia. Okay guys, turudi katika hii option ya kwanza ambayo ni password and security, ambapo kuna login and recovery, kuna change password. So kama nilivyokuambia hapo awali, hakikisha ukae na password moja kwa muda mrefu. Jitahidi kubadilisha password angalau kila baada ya mwezi, kama itawezekana hata angalau kila baada ya wiki mbili, kama akaunti yako ina vitu ambavyo wewe hutaki vipotee na unaithamini, ili kuifanya akaunti yako kuwa strong na kuiweka mbali na mahackers au wadukuaji. Kama utakuwa na swali lolote, hakikisha unatuambia katika comment section hapo na sisi tutakujibu haraka iwezekanavyo. Hapo nimekuelekeza katika application ya Instagram na Facebook. Sasa nitakwenda kukuelekeza katika application ya TikTok. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, hakikisha labda kama ni application gani ambayo unataka kuhakikisha haidukuliwi, hakikisha kwanza application hiyo iko up to date na application hiyo umedownload either Play Store ama App Store. So kwa wanaotumia TikTok utaingia either Play Store ama App Store na then utaangalia, je, application yako ipo up to date. Lakini kama utakutana na option ambayo inasema uninstall na open, basi utaweza kuopen kwa ajili ya kuendelea na setting nyingine. Ukisha fungua TikTok utakwenda kugusa kwenye profile yako na baada ya hapo utakwenda kugusa vile vimstari vitatu kama tulivyokuwa tumevigusa katika Instagram. Ukigusa vimstari hivyo then utakuja kwenye hii option ambayo imeandikwa setting and privacy. Ukishagusa hivyo then utakuja mpaka kwenye hii option ambayo imeandikwa security and permission.
Ukigusa security and permission na kuleta kwenye ukurasa kama huu. So unaweza ukaona kuna security alert, kuna manage device, kuna two step verification. Kwa utaanza kwa kuangalia security alerts. Utaziangalia hapo kama kuna security alert ambayo ulitumiwa hukuiona, unaweza ukaiona hapo kwamba kama kuna device yoyote ambayo login katika akaunti yako ya TikTok pasipo ruksa yako, unaweza kuiona hapo. Kama hapo unaweza ukaona device zangu ni mbili tu ambazo mimi nazifahamu hizi zi logged in katika akaunti yangu ya TikTok. Lakini kama kuna device ambayo wewe huifahamu hapo, utakwenda kuifuta. Okay, ukiachana na hiyo option ya security alert, kuna hii option ya manage device. Ukigusa manage device, unaweza ukaona inafunguka kwenye ukurasa kama huu, ambapo hapo utakutana na device zote ambazo pia zimeshawahi kuwa logged in katika akaunti zako, kama login katika PC, kama login katika iPad, zote utakutana nazo hapa. Lakini kama uifahamu, hakikisha unagusa kialama cha delete na baada ya hapo na remove, then you are ready to go. So guys, kufikia hapo, kama umenisikiliza vizuri, utakuwa umeweza kulinda akaunti zako dhidi ya wadukuzi, na nina uhakika kwamba akaunti zako zitakuwa safe. Guys, niendelee kwa kusema kwamba kama umependa video hii hakikisha una subscribe, una like na una share video hii kwa mshikaji wako ili akaendelee kujifunza maujanja kama haya. Guys, lakini kupitia video hii nimeweza kuelekeza jinsi ambavyo unaweza kuepuka kuuziwa simu feki, na njia hii itaweza kusaidia kujua simu original hata kama ulikuwa uifahamu simu kwa 100%, hata kama ulikuwa hujui hata kitu kimoja katika simu. So then guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Till next one,